Kesho referee atakuwa Eddie Marshall kama tulivyomuona pale, lakini pia majaji watakuwepo watatu. Kutakuwepo na Pendo Njau kutoka Tanzania, Ibrahim Abbas Kamwe au Big Right kutoka Tanzania, pamoja na Anthony Rutagambwa kutoka Tanzania. Hao ndio watakuwa watakaocheza mapambano yote ya WBF mawili, lakini pia tutakuwa na mapambano mengine mawili ambayo yatakuwa sio ya ubingwa. Kingine kuhusu, nitasema kwa summary tu, sheria ambazo Howard amezungumza pale ni sheria ambazo kwa sisi Tanzania tunazipractice kama alivyosema awali. Kwa mfano na sisi pia tunasema there is no three knockdown rule, kwamba unaweza kupigwa ukaenda chini hata mara 10, ila refa akiona kwamba bado una nguvu ya kupambana hatomaliza pambano kwa sababu umedondoka chini. Nyingine tumeona pale akisema ukienda kwenye kona, kwenye neutral corner, wakati mwenzako amedondoka kwa ajili ya kuhesabiwa, ukiweka mikono kwenye kamba refa hatohesabu mpaka utakaposhusha mikono. Maana yake ni kwamba hautakiwi kuwa umepumzika, umerelax I mean. Kwa unatakiwa umesimama stand still kwa ajili ya kuendelea na pambano. Kwa kifupi, Howard amezungumza sheria ambazo sisi kama Tanzania tunazipractice kwenye mchezo wa ngumi za kulipwa, na sheria zetu zinatofautiana kidogo sana kwenye maeneo madogo sana, lakini nafahamu WBF, WBC na mashirikisho mengine tunafanana sana kwenye sheria za kuendesha mchezo wa ngumi duniani. Niwaombe wa Tanzania, tunazungumza kuhusu mapinduzi ya boxing. Mapinduzi ndio kama haya tunayoyaona, pambano linafanyika Next Door Arena kwa mara ya kwanza. Naamini Next Door ndo panafanyika mchezo wa ngumi za kulipwa. Twende tukaone setting ilivyo, twende tukaenjoy. Kesho ni siku ya kutoka na familia, toka na mama kwa maana ya mkeo au ndugu, dada, nani, toka na baba kwa maana ya mume, kaka na wengineo, marafiki, tujumuike pamoja tuangalie boxing, tuenjoy, tuwe na Ijumaa nzuri, weekend nzuri, tukijiandaa kuendelea na maisha yetu wiki inayofuata.
Kuna fight pale imeonekana kati ya Itaba pamoja na Alex. Ile fight kuna uwezekano wa kuwepo ya Itaba pamoja na Alex Amani
Ya nani? Kama Itaba atafikia uzito unaotakiwa itakuwepo, kwa sababu kisheria ana masaa mawili ya kupunguza uzito.
kilo 5.
Yes.
Kwa hiyo mmetoa muda gani?
I don't know. Masaa mawili. Kama anaona anaweza kupunguza uzito anapunguza, apungue.
Na baada ya masaa 2
Kama hatapunguza uzito hiyo fight haitakuwepo. Kama watakubaliana, kwa sababu atapunguza uzito. Kama atafikia weight ambayo wanaweza kunegotiate wakazungumza fight iendelee, wanazungumza, a room is always there. Yeah.
lakini itakuwa untitled fight.
No, kwanza fight yao haikuwa title kuanzia mwanzo. Ingekuwa ni title fight manake isingekuwepo. Yes, kwa sababu wamepishana kama kilo 3 na kadhaa hivi, ambazo Itaba akipunguza akifikia kilo ambazo zinatakiwa kwenye uzito wanaochezea, daraja wanaochezea, wanacheza.
Ya poja, nataka unielezee kidogo pambano la Mwakinyo, uzito wake umekuwaje na maandalizi kwa jumla kwa ujumla.
Yes. Kwanza mabondia wote wamefikia uzito, wote wametoka na kilo 79, 78, 68.9, 69.7, na kwa mujibu wa sheria za WBF pambano hilo liko na litakuwa la mkanda. Mwakinyo amejiandaa vizuri, sisi tumeshuhudia akiwa anajiandaa, na Jose Carlos Paz naye amejiandaa vizuri. Tunafahamu ana muda mrefu kwa ajili ya pambano hili, alikuwa na taarifa. Kwa hiyo tunatamani kuona pambano zuri, pambano la kufurahisha, pambano ambalo litaleta mwamko na hamasa kwenye mchezo wa ngumi za kulipwa Tanzania.
Shukrani sana.
Karibu.